Na ndani ya Ramadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala alitupa mzigo mzito, alituharamishia mchana wa Ramadhani yale ya halali na ya haramu. Lakini baada ya Ramadhani tunapunguziwa mzigo, kuyaacha ya haramu, ya halali tutaendelea nayo. Kama tuliweza kuubeba mzigo wa kuacha ya halali na ya haramu ndani ya Ramadhani, hatutoshindwa kuyaacha ya haramu na yale ya halali tukawa tunaendelea nayo. Ndugu zanguni, cha kusikitisha, baada ya Ramadhani watu wanaipa mkono Ramadhani kwa heri. Ramadhani imetulea tukaleleka, imetuongoza tukaongozeka. Kwa nini ule muongozo tuuache baada ya Ramadhani kuondoka? Mzee Yakubu wakati mauti yamemkaribia, aliona kwamba nitafariki muda wowote kuanzia sasa, akawaita watoto zake, akawapa nasaha, anawauliza maswali. Ndio Allah ametunukulia kwa kusema, am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub almaut, mlikuwepo ninyi Mayahudi wakati Nabiyullahi Yaqubu akihudhuriwa na mauti? Idh qala libanihi, kumbukeni pale alipowaambia watoto zake, ma taabuduna min ba'di, ni nani mtamwabudu baada yangu? Watoto walimjibu kwa kuwa walilelewa vyema, wakasema naabudu ilahaka, tutamwabudu Mola wako, wa ilaha abaika, na Mola wa baba zako Ibrahim, Ismail na Ishaqa. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi unavyotuona yeye baba yetu wewe ni watiifu na wanyenyekevu katika sheria zote za Allah. Sasa sisi kama Ramadhani tumeiaga jana, leo tuko Shawwal awal, tunaipa mkono Ramadhani na kuiaga kwamba tulikuwa tunakuabudu wewe Ramadhani. Ambaye anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko hai muda wowote ule. Mtume anatuambia ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote pale ulipo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, nafuatisha ovu ulilolifanya kwa kufanya jema ili ovu hilo lifutwe. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, na muishi na watu kwa tabia njema. Kuishi na watu kwa tabia njema hakuna msimu, sio msimu wa Ramadhani tu, kipindi chote tumeonesha tabia njema mpaka watu wanasema Waislamu wamependeza. Tusirudi kule tulikotoka, ndugu zanguni. Hakika huu ni msimu wa kheri na ni msimu ambao tumeupata. Baada ya Ramadhani nini kinafuatia? Baada ya Ramadhani inafuatia siti min Shawwal, siku sita za mwezi wa Shawwal ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sama ramadhana thumma atba'ahu sita min Shawwal kana kasiyami dahr, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani na kisha akafuatia kufunga siku sita zinazopatikana katika mwezi wa Shawwal, kana kwamba amefunga mwaka mzima. Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki, tupupie kila inayoitwa ibada na ambayo iko ndani ya uwezo wetu. Ndugu zanguni, hakika tuliyoonyesha ndani ya Ramadhani ndiyo sura ya Waislamu inatakiwa, sura ya utulivu na sura ya amani.